Okay, asante sana dokta kwa maelezo yako. Oya, tafuta hospitali iliyo karibu na huo mtaa wa Uduvi.
Ehe, umegundua nini?
Kwa maelezo ya daktari ni kwamba mgonjwa aliyechomwa hiyo sindano anatakiwa awe kwenye uangalizi mkubwa sana kwa muda wa siku 7. So inaonyesha mama yangu amemhifadhi katika hospitali, na ule muda ambao alinipigia video call inaonyesha kwamba alimtoa na kumpeleka kwenye jengo ili wanipigie kusudi wanichanganye, na wakati wanamtoa kwenye lile jengo ndo walikuwa wanamrudisha hospitali.
Yes. Oya, kuna hospitali naiona ipo karibu kabisa na Uduvi Street.
Oya, mama yangu ndo amehifadhiwa kwenye hiyo hospitali.
Ya, bila shaka bi mkubwa wako yuko hapo.
Sheshe, huyo mpuzi anipigia.
Pick up.
Okay.
Kijana, yamebaki masaa 2. Usiposambaza hizo picha, you gonna lose your mom.
Asikutishe babu, picha hatuposti na bi mkubwa tunamkomboa.
Yes.
Vipi hali ya huyo mama?
Hali yake sio nzuri sana. Dokta anasema hali yake inazidi kubadilika. Nahisi kwa sababu ya vile tulivyomtoa.
Nisikilizeni kwa umakini. Hakikisheni huyo mama mnamlinda kwa hali na mali, kwa sababu tunamtumia yeye kama chambo ili kupata tunachokitaka.
Ila bosi, nini kitafata endapo hayo masaa yatafika na yule kijana bado hajasambaza hizo picha?
Ni rahisi tu, tunamuua huyo mama.
Lakini hata ukimuua bado haitasaidia chochote, kwa sababu project za yule mwanamke zinakwenda kukamilika.
Sihitaji kuzisikia hizo habari.
Lakini ni kweli bosi, utamuua huyo mama, lakini atakayefeli ni yule kijana, na wewe utapata hasara ya muda pamoja na pesa.
Haijalishi, mimi huwa sipindishi pindishi maneno. Yakipita hayo masaa tuliyokubaliana na picha hazijasambazwa, huyo mama inatakiwa auawe.
Itakuwa hivyo mkuu.
Okay, kwa sasa inatakiwa mimi mwenyewe niende front kwa huyo binti, nione ni namna gani naweza kumstopisha.
Okay, sawa mkuu.
Nyie bakieni hapa hospitali, mtizameni huyo mama kwa huo muda wote ambao tunasubiri picha zisambazwe.
Mkuu, pamoja na kumtishia kote KP mpaka sasa bado anaonekana yuko kimya na hajasambaza hizo picha. Wasiwasi wangu ni kwamba asije akawa anafanya mawasiliano na askari, mwisho wa siku tukaja kukamatwa.
Hana ujanja huo, na pia hawezi kujua tupo wapi. Na nimechagua kuja kumhifadhi kwenye ile eneo kwa sababu huu mtaa unaitwa mtaa wa Uduvi. Ni mtaa ambao kituo cha polisi kiko mbali sana na miundombinu yake ni mibovu, hivyo mpaka maaskari waje watufikie huku itakuwa tushasanuka na tushakimbia muda tu.
Sawa bosi, huna baya bosi wangu.
Okay, mimi naenda kwa yule binti.
Sawa sawa mkuu.
Sikia mwanangu, tunatakiwa kwenda na muda. Tukicheza hata kidogo tu tunampoteza bi mkubwa, maana huyu jamaa yuko serious sana, anaonekana hana utani hata kidogo.
Okay, tunaanzia wapi?
Nifate. Kutoka hapa tulipo mpaka mtaa wa Uduvi kuna kilomita 25.8. Tukipita shortcut ya Kigogo mwisho kwa mwendo wa bodaboda inaweza kuchukua hadi dakika 45 na sekunde 24 kufika. Japokuwa hii njia mabodaboda wengi huwa wanagoma kupita kwa sababu ya chochoro zake. Lakini pia tukipita njia ya Morogoro Road tunaweza tukatumia hadi lisali moja na dakika 4 kufika.
Okay, nimeelewa. So tunaugawa vipi huo muda?
Hatuna muda kabisa KP. Katika hayo masaa 7 Toa masaa 2 kwa ajili ya safari. Toa lisaa moja kwa ajili ya kutafuta location. Toa lisaa lingine kwa ajili ya kumwokoa bi mkubwa. Toa lisaa moja la wewe kutoka hapa kufika kwako na kujiandaa, kwa sababu vita unaenda kupigana sio ya kitoto. Huyu jamaa anaonekana kajipanga.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba hatuna muda kabisa.
Yes, hatuna muda kabisa KP. Kusiwe na dakika hata moja ya kuchezea.
Got it. Kwa hiyo tunaogawa vipi huo muda?
Hatuna muda kabisa KP. Katika hayo masaa 7, toa 5. Bado tuna masaa 2. Yes. Bado tuna masaa 2.
Got it.
Okay, njoo tutizame mapu ya eneo husika chap chap.
Okay.
Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B.
Nora, vipi?
Unajua hili swala dada linaniumiza kichwa.
Swala gani tena? We majanga yako si ulishamalizana nayo lakini.
Nataka kujua ni nani aliyemtoa ile kibaka kule mahabusu, ili hali mimi ndo nilitakiwa nimtoe au la.
Nora mdogo wangu, hilo swala lisikuumize kichwa, kwa maana wewe mwenyewe ulishadhamiria kumtoa, kwa hiyo potezea tu.
Eti sawa dada, ila nitajaribu kumpigia kumuulizia.
Eh, kumpigia tena?
Kiuzuri tu wala sio kiubaya, huenda yeye akajua ni nani aliyemtoa.
By the way, nina mgeni wangu anakuja. Ni jamaa tupo naye pale kazini. Aliniambia leo atakuja kunitembelea na sijaandaa kitu chochote mpaka sasa hivi. Nipe idea basi nipike nini cha chap chap.
Hapa cha haraka haraka labda ugali na mboga majani, nyama si zipo?
Ndio zipo mdogo wangu. Nisaidie basi kupika fasta fasta maana mgeni mwenyewe anafika sasa hivi.
Sawa dada, na wageni wako ghafla ghafla.
Yaani hata sijui anakuja kufanya nini, maana hatuna mazoea kihivyo kutembeleana hadi nyumbani. Kazini kwenyewe inaweza ikapita hata siku 3 hatujaongea.
Kuna usalama kweli?
Sijui, ngoja nimsikilize ana hoja gani.
Haya.
Fanya basi, andaa andaa hivyo mdogo wangu, sawa? Halo?
Nimeshafika.
Sawa, nakuja kukufungulia. Ameshafika eti?
Mara hii.
Yaani sijui hata amefuata nini ubaba na kiherehere kama nini. Karibu.
Asante, asante sana.
Karibu Peter.
Asante sana, nimeshakaribia. Oh, asante sana.
Ehe, kulikoni? Mbona leo umenitembelea hadi nyumbani?
Ah, Madam Zebu, kwani ni vibaya watu wanaofanya kazi pamoja kutembeleana?
Aha, sio vibaya.
Yeah.
Njia ya kufika pale kirahisi ni hii. Ile itakubidi utumie Google Map hadi ufike.
Kwani hatutaenda wote?
Ili tukamatwe wote, inabidi aende mmoja, ili akizidiwa mwenzie amfanyie backup.
Okay, ila mimi ni lazima niende.
Yeah, na mimi nitakuwa pamoja na wewe ila hatutaongozana.
Sawa.
Okay, sasa
Namba ngeni.
achana naye kwanza. Kwa hiyo sikia, hii njia ukipita.
Unaona sasa hii njia. Kwani nani huyo?
Namba ngeni, mimi sijui ni nani.
Hebu msikilize.
Halo?
Nakusikia.
Kwanza pole kwa kufiwa na mama yako.
Nani wewe?
Mi naitwa Nora.
Sikujui. Oya, tuendelee, tupotezea muda huu.
Ah!
Kwa hiyo kwenye njia una shida gani wewe?
Mimi ndo ule ulionipora simu.
I'm sorry, nitakurudia, niko busy kwa sasa.
Ah! Mijitu mingine sijui ikoje.
Ukifika hapo unapita kushoto.
Huyu mpuzi anajikuta nani huyu?
Halo, si nimekwambia niko busy usikia au?
Basi nipatie simu yangu nisikusumbue. Huyu anijui mimi vizuri eh?
Ukifika hapo unapita kushoto.
Oya, unajua kuna watu ni ving'ang'anizi. Huyu nimemwambia kuwa nitampigia lakini bado anasumbua tu kupiga piga.
Huyo dawa yake ndogo.
Ila si ulisema humu huwa simu haziingii?
Ya, niliwasha network kwa ajili ya kuruhusu simu ziingie ili kupata update za huyo Kisai, ila kwa sasa nazima, hakuna simu itakayoingia tena humu ndani. Done. Hapo atapiga mpaka akome.
Okay.
Sasa tuendelee.
Okay, nafikiri kila kitu kiko sawa. Acha mimi nikajiandae nisepe.
Okay. KP.
Shei.
Zingatia muda, usije ukaruhusu tukampoteza bi mkubwa kizembe.
Okay, sawa.
Good luck.
Plan B, plan B. Ça c'est plan B.
Ah! Huyu mpuzi anijui vizuri huyu.
Nakusikiliza, karibu. He, mwenzetu vipi tena?
Dada, mimi nakwenda kufuatilia simu yangu.
He, tena?
Ndiyo, kwa heri.
Wewe, nisubiri. Sorry Mr. Kisai. Nora, kwani imekuwaje tena, mbona hivyo?
Nakwenda kufuatilia simu yangu kwa yule kibaka. Yeye anajifanya jeuri, sasa mimi nina kiburi.
Kwa nini kimetokea tena?
Dada, acha nikamnyoshe kwanza, nikirudi tutazungumza.
Samahani sana Mr. Kisai kwa sababu ya mdogo wangu.
Usijali, ni mambo ya kawaida sana hayo.
Ehe, tuendelee. Ulikuwa unasema?
Madam, kwanza kabisa nikupongeze kwa project yako kubwa ambayo unakwenda kuizindua hivi karibuni. Naona wawekezaji wengi sana wanaitolea macho.
Asante sana.
Pili, mimi kama mfanyakazi mwenzako ninafurahishwa sana na maendeleo yako na maendeleo ambayo utakwenda kuyapata baada ya kuzindua project yako.
Asante tena.
Nilikuwa nina wazo.
Wazo gani?
Kwa kuwa hii project ni kubwa sana na bodi yote inakwenda kuwa chini yako, unaonaje ukaniachia mimi niendeshe hii project, lakini credit nitakupa wewe, kwa sababu kwa ukubwa wa hii project ninaona kabisa itakwenda kukuelemea.
Hapana Mr. Kisai, kama hicho ndicho kilichokuleta hapa, basi tambua kuwa haiwezekani.
Hatugombani madam, Basi unaonaje kama nikainunua hii project ikawa ya kwangu? Niambie unataka kiasi gani?
Kisai, hiyo ni karia yangu. Siwezi kuibadilisha kwa vipande vya sarafu. Thamani yake ni kubwa kuliko hizo pesa. By the way, ungekuwa una nia njema, ungesubiri nirudi ofisini tuyazungumze haya. Lakini unanifuata nyumbani kipindi ambacho nakaribia kuizindua kabisa hii project. Hapana kwa kweli.
Madam, nafikiria hujanielewa tu vizuri. I'm sorry. Ninaomba nizungumze na simu nje mara moja.
Bila samahani.
Okay.
Huyu mama hali yake inazidi kuwa mbaya. Dokta amesema inabidi ahamishwe kwenye hospitali kubwa.
Huyo kijana ameshasambaza hizo picha mitandaoni?
Bado.
Oh, yamebaki masaa mawili tu na yuko kimya. Sasa nasema hivi, hakuna kumhamisha huyo mama hapo, kama kufa na afe tu.
Mkuu, lakini hali yake ni mbaya sana. Kama asipohamishwa ndani ya hayo masaa mawili, anaweza akafariki.
Wewe unajali nini na wakati mwanae mwenyewe ni mzembe? Akisambaza hizo picha ndani ya masaa mawili anaweza akaokoa hayo mama yake. Kinyume na hapo, mwacheni ajifunze adabu na msimhamishe huyo mama mpaka nitakapokuja mimi.
Unakuja saa ngapi mkuu?
Ninakuja muda si mrefu.
Sawa mkuu.
Okay. Madam, naona umeshindikana. Wacha mimi niondoke, tutakutana kazini.
No, mbona mapema sana, usubiri hata chakula?
Ningesubiri madam, ila tatizo kuna mgonjwa natakiwa nikamuone hospitali.
Oh, sawa, hata mimi nina safari ya kwenda hospitali, maana najihisi kama siko sawa kidogo.
Oh, basi tungeongozana nikupe lift.
Sawa, itakuwa vema. Ngoja nijiandae kidogo.
Okay.
We, mbona unapita upesi upesi hapa bila hata kusalimia?
Samahani mzee, shikamoo, niko na haraka sana.
Pumbavu, unaijua haraka wewe. Haya, nataka nikutume kwa mama mtu ukaniletee kamnyweso.
No, hapana mzee, sitaweza.
Maajabu. Hii mitoto ya siku hizi mijeuri kweli. Lakini utanikomoa, utapata hata mwenyewe. Ulizani utanikomoa, lakini wapi? Lakini wapi? Umeula bajuya.
Wewe ni nani?
Nataka simu yangu.
Okay, sorry. Simu yako na kazi nayo, nitakupatia nikimaliza.
Sitaki kujua, nataka simu yangu.
Wewe naona unielewi.
Askari!
Kijana, upo chini ya ulinzi. Ukijaribu kuleta fujo na kushuti.
Tusifike huko jamani. Tusifike huko. Jamani, samanini.
Nora, chukua simu yako.
Hapana, wacha mimi nitamuokotea. I'm sorry binti, nitakuletea simu yako.
Ndo natoka nyumbani.
Fanya upesi, tuko nje ya muda.
Okay.
Plan B, plan B. Ça c'est plan.
Kisai, mbona hiyo hospitali haijakaa mahali pazuri?
Ya, mimi nimekuja kumtizama mgonjwa wangu tu kama nilivyokuambia hapo awali.
Alafu mi natumia bima. Hapa kuna huduma za bima kweli?
Sidhani kama kuna huduma za bima hapa, ila wait basi mimi nikaonane na mgonjwa wangu, alafu nikimaliza nitakuescort kule mbele, kuna hospitali utapata huduma nzuri.
Okay.
Okay, basi pumzika hapo nisubiri basi, nikija tutaondoka.
Okay.
Okay. Zimebaki dakika 12 tu. Vipi? Huyo kijana bado hajasambaza hizo picha?
Bado hajasambaza mkuu.
Okay. Kijana KP wa Aquino, zimebaki dakika 8 tu. Usiposambaza hizo picha, mama yako anakufa.
Usisambaze hizo picha mwanangu, bora nife.
Nyamaza! Sasa muda umekwisha na kijana bado hajasambaza hizo picha. Sasa ni muda wa kumuua huyo mama.
Kpnazebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu.